Zaidi ya 200 kutoka jamii maskini katika kaunti ya Lamu wamepewa baiskeli kutoka kwa mashirika ya kijamii zitakazowapunguzia muda wa kusafiri wanapoelekea shuleni. Wanafunzi wengi wamekuwa wakilazimika kusafiri umbali wa kilomita zaidi ya 10 huku wengi wakichelewa mno kufika shuleni.
Shirika la Buffalo Bicycles kwa ushirikiano na shirika la Safari Doctors Kaunti ya Lamu wameweza kutoa baiskeli zaidi ya 200 ambazo zitaenda kwenye shule takriban 13. Ni baiskeli ambazo zitaweza kutumiwa na wanafunzi kusafiri kutoka manyumbani kwao kuelekea mashuleni, kwani katika eneo la Lamu hususan maeneo ya Mpeketoni ni maeneo ambayo yanapakana na misitu na imekuwa changamoto wanafunzi kutoka majumbani mwao kuelekea shuleni kusaka elimu.
Ni mradi ambao tunaona utaleta mabadiliko makubwa sana katika kuhakikisha kwamba elimu inaendelea. Na haya ni mambo ambayo walikuwa yanawatatiza kwa njia mbalimbali, ikiwemo moja, wanafika shuleni kuchelewa kwa sababu ya huo mwendo mrefu. Pia kuna hii hali ya kwamba wamekuwa wakitoka sehemu mbali ambazo kuna sehemu zingine ambazo zina misitu na wakati inawabidi kutoka usiku, kuna hatari za wanyama.
Jambo lingine ambalo pia litasaidia ni kupunguza vile vishawishi, labda kwa kupitia hizi baiskeli wataepuka vishawishi kama vile kukutana na madereva wa bodaboda ambao wengi huwa ni wahuni na ambao wanaweza wakaingiza katika majanga kama vile ndoa za mapema.
Hususan kwa wanafunzi. Wanafunzi wanapata changamoto, upate mtoto yuamka saa 10 za asubuhi wa kike kufunga safari ya kilomita 7 ili kufika shule. Na hizi ndio changamoto ambazo husauliwa sana kama huko katika miji mikubwa.
So in this partnership, we are working with Safari Doctors to enhance sexual education and rights for our adolescent girls in school. And we are envisioning partnering to make sure that mobility is not a challenge to school-going kids.
Tuliangalia wasichana wengi hupata mimba wakipewa lift hizo asubuhi na jioni, wanangojewa wanapewa lift wakija shule, na tunaona sasa zinaweza zikapungua kwa sababu wakipewa hizi baiskeli zitawasaidia, hakuna lift atapewa.
Ni mradi unaotazamiwa kudhibiti maswala ya wanyamapori, maswala ya mimba za mapema barabarani, kwani wanafunzi wengine wanaishi takriban kilomita zaidi ya 10 kutoka majumbani mwao kufika mashuleni, lakini kutokana na baiskeli hizi kwa sasa watoto wa kike hususan hawatakuwa na wepesi wa kushawishiwa na vijana wa bodaboda, kama vile tulivyoweza kuwasikia baadhi ya walimu wa shule kwamba vijana wengi wa bodaboda wameweza kuwapachika mimba wasichana wakisaka elimu kutokana na swala la ukosefu wa usafiri. Rahma Rashid, Runinga Citizen, Kaunti ya Lamu.